Nawasalimu kwa jina la Bwana. Ninapenda kuwaletea kipindi kifupi cha namna ya kusajili mshiriki katika mfumo wetu wa ACMS. Kwanza, kuna hatua kadhaa za kuzingatia wakati unaingia katika mfumo wa ACMS. Unaweza ukawa na kifaa chochote, either simu, tablet au kompyuta yako, kompyuta mpakato au kompyuta ya mezani. Vyote hivyo unaweza ukavitumia katika kusajili mshiriki. Hatua za kufuata: ingia katika ukurasa wako wa Google katika browser yote ambayo unaitumia, kisha katika sehemu ambayo nimeiselect hapa juu, andika kitu kinaandikwa acmsnet.org. Andika namna hii acmsnet.org. Ukiandika hivyo, click hapo na itakupeleka moja kwa moja katika mfumo kwa ajili ya kuingia. Hapa andika email address yako na hapa andika password yako, kisha login. Inazunguka namna hiyo. Icon hiyo ikariri ndio icon ambayo inaonekana katika mfumo wa SMS wakati unapoingia katika mfumo. Kwa hiyo hakikisha unaiona hiyo ili usije ukaingia sehemu tofauti na hii. Ukiingia kwenye mfumo moja kwa moja kama karani wa kanisa itakupeleka katika ukurasa wa kanisa lako. Kama ni karani wa kanisa la Mabibo itakupeleka moja kwa moja kanisa la Mabibo. Kama ni karani wa kanisa la Ukonga itakupeleka moja kwa moja katika kanisa la Ukonga. Kisha mimi nimenipeleka katika uwanja huu wa conference. Sasa nabadilika, natoka naenda kwenye kanisa, mfano naenda kwenye kanisa la Viwege. Naenda kwenye kanisa la Viwege. Wewe utakuwa hauna haja ya kubadilisha kanisa, itakuwa nakupeleka moja kwa moja kwenye kanisa lako mahalia. Hatua inayofuata ni kusajili mshiriki. Unapofungua namna hii, kuna sehemu hapo unaweza ukaamua kubadilisha muonekano wa screen yako. Hapa nimeweka nyeusi, kitaka background ionekane yenye rangi nyeupe inaonekana namna hiyo, unabadilisha. Unakuja kwenye jina lako hapa, linapoonekana jina lako hapo chini hapa kwenye sehemu imeandikwa theme, angalia dark ama light. Ukiweka dark itakuwa nyeusi, ukiweka light itakuwa ya rangi hiyo inaonekana. Kisha unakuja upande wa kushoto kabisa, unaangalia kuna menu hapa, kuna vi icon kadhaa. Gusa hii icon ambayo ina kichwa cha mtu kisha una click hapo kwenye member, kisha unakuja sehemu imeandikwa search or new, gusa hapo, unaangalia. Kwa mfano sasa nataka kumsajili mshiriki katika kanisa la Viwege, na mshiriki huyo anaitwa Baraka Mipango. Jina la mshiriki anaitwa Baraka Mipango. Unakuja unagusa hapa kwenye hii button, angalia ninapoweka mshale, gusa hapo, una search, kisha itakwambia hapa zero record. Maana yake ni kwamba huyo mshiriki hayupo kwenye mfumo, kwa hiyo unapaswa kumsajili. Kama mshiriki yupo, itakwambia tayari kwamba huyu mshiriki yupo na ameshasajiliwa. Kama hayupo, unagusa hapa kwenye new, angalia sehemu imeandikwa neno new, unagusa hapo, afu unakuja hapa kwenye new member, gusa hapo, itakwambia muandike tena huyo mshiriki, andika Baraka alafu jina la mwisho Mipango. Hili ni jina tu nimelichukulia mfano, kwa hiyo sitakamilisha usajili wake. Kwa hiyo namsearch tena huyu mtu ama namtafuta kwa mara nyingine. Inaniambia kuna mtu anaitwa Baraka Mipango katika kanisa la Ushirombo, alafu kuna mtu anaitwa Baraka Mipango katika kanisa la Bondeni. Sasa kama katika hawa wawili kuna mmoja ambaye najua ndio huyo ninayetaka kumsajili, aidha ni alikuwa ametokea kanisa la Ushirombo, sasa anataka kuja kanisa la Viwege, manake sitaki kumsajili upya, natakiwa niombe uhamisho wake kutoka Ushirombo kuja Viwege. Lakini kama hawa wawili wote na uhakika kwamba huyo hahusiki katika hao, na nakuja nasema hapa create new record kwamba hao hapo wawili walioonekana sio, kwa hiyo nitengeneze record mpya. Kwa hiyo nitakuja hapa nita assume kwamba hayupo katika hao wawili, nakuja hapa nasema create new record. Nikigusa hapo inamfungua ukurasa wa namna hii. Kama mnakumbuka siku ile ya training niliwaambia kwamba sehemu za msingi kuzijaza ni sehemu ambazo mbele yake zinakuwa na nyota.
Kwa hiyo utakuja hapa kwenye kipengele cha kwanza kinasema ceremony, kwamba huyu mtu aliingia kanisani kwa njia gani, ya ubatizo au ya kubatizwa kwa mara ya pili, ama ya kupokelewa, ama hii ya adjustment. Sasa angalia vipengele ambavyo vinakuhitaji kujaza. Kuna jina tayari limeshakuja kutokana na ile ulikuwa umeandika mara ya kwanza, jina Baraka Mipango, full name Baraka Mipango, initial unaona hapa. Haya, hakuna cha muhimu. Cha muhimu ni kile ambacho mbele uone kuna nyota. Hivi viboksi ambavyo mbele yake kuna nyota ni vya muhimu, usipovijaza hautafanikiwa kumaliza usajili. Kwa hiyo hapa kuna jenda, jinsia ni lazima kwamba huyu mtu Baraka ni wa kiume au wa kike, tunasema ni wa kiume. Alizaliwa tarehe ngapi? Tuseme tu kwamba huyu mtu Baraka huyu alizaliwa mwaka 2000, tuseme alizaliwa mwaka 2000, mwaka 2000 mwezi wa kwanza tarehe 1. Basi ni mfano, ni mfano. Wapi alipozaliwa hapana umuhimu, kama unataka kupajaza utapajaza. Kwa mfano nikiandika Ubungo, sio lazima, lakini unaweza ukasema tu nimepaandika Ubungo. Jina la mama sio la lazima, lakini unaweza ukajaza. Jina la baba sio lazima, lakini unaweza ukajaza. Majina ya baba yameshaonekana kwenye majina ya mshiriki husika. Kisha kama una namba zake za simu jaza hapa, jaza namba ya simu hapa, alafu andika email address ya huyo mtu hapa kwenye mawasiliano yake, ni contact information. Hapa ni street address, mtaa alipo huyo mtu. Kuna country Tanzania, anakaa address gani? Haya, na postal code ili aweze kupatikana na kutafutwa. Lakini hapa chini kuna marital status ambazo ni hali za mahusiano, kwamba yuko kwenye ndoa, yuko ameachwa, ameacha, ametengana, yuko single, ni mjane na vinginevyo, utaandika hapo. Kisha unaweza ukaandika, japo hivi vyote ninavyovitaja huku chini si vya muhimu kwa sababu havina nyota. Vya muhimu kabisa ni vile vyenye nyota mbele ya box. Hapa chini na vitaja tu kwa ajili ya uelewa. Previous religion ni kama alibatizwa labda, je, ametoka katika dhehebu gani kabla? Kuna madhehebu mengi hapo, utachagua lile ambalo mshiriki huyo ametoka kabla hajabatizwa kwenye kanisa la Adventista wa Sabato. Hapa na mengine mengi. Kisha utakuja hapa chini utakliki hapa kwenye save. Kisha kliki neno save, manake taarifa za huyu mtu zimesajiliwa na anaonekana kama mshiriki wa kanisa la Viwege. Hapa juu unapogusa kwenye njia ya kwanza nilipokuambia, ukigusa baptism inakudai taarifa za huyo mtu kwamba amebatizwa tarehe gani. Kuna kitu kinaitwa date and ceremony ama baptism date. Kwa hiyo hii date ya baptism na ceremony hii hapa inatakiwa iwe nyuma, alafu hii hapa iwe mbele, manake kuna ile tarehe aliyoanza kusomwa kama kwamba huyu mtu amekubali kubatizwa na kuna ile tarehe ya ubatizo wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukapishanisha wiki moja hapa, kama hapa ni tarehe 10 mwezi wa 12, hapa unaweza ukasema basi sasa hivi ndio tangazo lake lilisomwa kanisani na kanisa likaridhia kwamba huyu mtu abatizwe, basi ubatizo ukafanyika tarehe 17 au kuendelea, yani siku kadhaa mbele baada ya kusoma. Ndio maana unaona kuna date na kuna ceremony. Utaratibu ni kwamba jina lake linasomwa na kisha kuja kubatizwa wakati mwingine unaofuata. Hapa kuna minute ambayo imempitisha huyo mtu na vitu kama hivyo, alafu amebatizwa na nani, baptized by, ataja jina la mchungaji ambaye amebatiza. Bible instructor sio lazima, second Bible instructor sio lazima. Kuona zingatia vile vitu vyenye nyota. Kufikia hapo ukisema na save itaenda kukubali kwamba huyu mtu ameshaseviwa, lakini mimi sita save kwa sababu huyu sio mshiriki ambaye namsajili, nimetoa tu mfano ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia, hakikisha unajua kwamba mshiriki anaingia kanisani kwa njia gani, kwamba anabatizwa kwa mara ya kwanza, mara ya pili, ama kwa njia nyingine. Hakikisha vile vitu vyote ambavyo vinaonyesha nyota mbele ya box umevijaza ili usajili wake uweze kukamilika. Lakini ukishakamilisha usajili, ukisha search utaona kama mshiriki amesajiliwa ama hajasajiliwa. Kama amesajiliwa, fanya taratibu ya kuomba uhamisho kule alikosajiliwa, ama kama kasajiliwa kwenye kanisa lako, endelea kusajili wengine, huyo tayari uachane naye. Mungu akubariki unapofanya kazi yake kwa uaminifu.
Naamini kwamba mmeelewa.